Lakini kipindi cha uvumilivu ni kipindi cha kukumbuka ahadi za Mungu. Uwe makini sana kukumbuka ahadi za Mungu katika pito unalolipitia, kwa sababu hizo ahadi za Mungu ndizo unazotakiwa kuzidai katika pito. Wakina Daniel waliahidiwa watatoka utumwani, wakazisahau ahadi, wamekuja kukumbuka baadaye. Ndio nakumbuka, anasema, hivi sisi tunatakiwa kutoka utumwani, mbona muda ushapita? Hivi tulikuwa wapi? Ndio anaenda kwa Mungu. Kwa ni lazima umkumbushe Mungu, ulisema utanivusha, ulisema nitapita, ulisema utanibariki, ulisema, yani ulisema lisiondoke kinywani mwako. Kwa nini? Ahadi ni deni na mdaiwa ulipa. Lakini Biblia inasema Mungu hukuza kuliko jina, hiyo imeandikwa. Kwa hiyo unaweza idai. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema Mungu si mdeni wa mwanadamu, kwa sababu hataki kudaiwa. Unanidai nini? Ulisema utanibariki, ulisema utanizidisha, ulisema utanikuza. Unasema hata kama ni elfu, ulisema, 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 ulisema. Orozesha. Kwa sababu gani? Aliyesema sio wewe, ni yeye. Na kama ni yeye amesema, si mdeni wa. Kwa nini? Kwa nini ukifa ufe na deni za Mungu? Alafu kwenye msiba, jamani, anayedaiwa, anayemdai hapa, anasema Mungu anamdai. Mungu hataki hizo kesi. Kwa zidai wakati huu wa pito lako.